Of course, this is for the first time Mange Kimambi amemposti Diamond Platnumz na kumwandikia kitu ambacho ni positive. As we know, Diamond Platnumz sasa hivi ameshinda tuzo ya MTV EMAs 2023, big shout out kwake. Sasa Mange Kimambi alimposti Diamond Platnumz pamoja na hiyo tuzo ya MTV EMAs na kumwandikia hivi: hongera sana dogo wake, endelea kutuwakilisha duniani. Sasa achana na madawa, na kuambia kwa upendo kabisa, seek help, nenda rehab before it is too late. Na kuomba sana, fans wako watanitukana kwenye hii posti bila kujua mimi nakwambia hivi na kujali zaidi ya wao. If you don't seek help, mwisho haitokuwa nzuri. Mpaka na King'ang'a umeanza kumuingiza huko. Akawa ameweka na emoji za kulia. Akaendelea, ngoja niwape umbea wa kwenye app kidogo. Zuchu King'ang'a atakuwepo kwenye season 3 ya Young, Rich and Africa. Ndo hizo pilika pilika zao za mapenzi mnazoziona siku hizi. Wanarekodi for the show, na ndio maana siku hizi mnamuona King'ang'a anapendeza pendeza, anamvalisha sababu ndiyo show. Watu wa app nilishawapa hii toka mwanzoni mwa mwaka huu, kama vile Andile alivyoigiza madem zake kwenye show, na dai next season kaleta demu yake. I think hata Tanasha ataapia kwenye show, umeelewa eh? So hapa ametupa information nyingine kwamba season mpya ya Young Famous and Africa Diamond Platnumz atamuingiza Zuchu kama mwanamke ambaye amekuwa akidate naye, lakini pia wamemzungushia Tanasha Donna, so pengine pia Tanasha anaweza kawa yupo katika msimu huu. Lakini pia kikubwa ambacho pia Mange Kimambi amekizungumza hapa ni kuhusiana na Diamond Platnumz kuimuingiza mpaka Zuchu katika kutumia madawa ya kulevya. Huu ni kwa mujibu wa Mange Kimambi kutoka katika app yake ya Mange Kimambi app. So haya ndo ambayo Mange Kimambi amezungumza, lakini generally amemsifia Diamond kutokana na hii tuzo yake mpya ya ambaye ameipata hivi karibuni ya MTV EMA. So tunasema big shout out kwa Diamond Platnumz kwa kuendelea kutupambania of course wa Tanzania, kupeperusha bendera ya Tanzania kwa kuendelea kufanya vizuri. Na maoni gani kuhusiana na hiki? Lakini pia unakubaliana na Mange Kimambi kuhusiana na hii issue aliyoizungumza kuhusiana na Zuchu naye kuanza kutumia madawa ya kulevya? Unahisi hili jambo lina ukweli wowote? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakwisha Dela Rose, lakini hii pia ni B Plus Trending, so usisahau kusubscribe, kucomment.